Tatizo kubwa ambalo tunalo sisi wazazi na hata si walimu, sio uwezo wa kufundisha, sio uwezo wa kusimamia, ila consistency. Je, na kesho tena tutasimamia? Na kesho tena tutafundisha muda kama huu? Kwa wazazi nyinyi hamna shida, sio mwana, no. The key is not intensity, the key is consistency. Kwamba mtoto wako hata kama anasoma ana akili, watoto wengi akili wanazo, ila tumeshindwa kutengeneza mfumo ambao kila siku akawa wanafanya. Ila negative word, vitu hivi negative vina mfumo ambao kila siku unafanya. Kuna program ambazo kila siku mwanao anaangalia, ila hatuna program ya education ambao kila siku mwanao anafanya. The key is kila siku, tena ukiwezekana na muda fulani, ndio shida. Hizi table sio ngumu, zinapata promo, sio ngumu table, ila tuje, ana muda wa kusoma kila siku, wa kufanya practice kila siku five times, sio masaa mengi, even half an hour is enough, lakini is it consistency? Two times one, two, two times two, half an hour akimaliza, go do your things. Njoo ufanye maswali yako 10, kitabu kama hiki hapa, Speed and Accuracy, fanya maswali 10, akimaliza nenda. Kwa wazazi wengi mnanunuaga vitabu na waangalia, lakini hatuna hii tabia. In building new habit, the key is repetition, not perfectionism. Hatuna hii tabia, shida sisi ni tabia ndio tunapigwa nayo. Tuna vitabu vingi vizuri, ila havina maana kama mtu haupo consistent. Kitabu kama hiki hapa 1B, very powerful book kwa mwanafunzi wa grade 2, grade 1 ambao anamwandaa vizuri, very powerful book. Lakini unaweza ukagawa kama half an hour, mwanangu afanye hiki, akimaliza afanye hiki, consistency. Sasa hivi hatuna uhaba wa material, tuna uhaba wa commitment. Material yako mengi, even AI yana material, kila kona kuna material, K5 kuna material, mavitabu yako mengi, lakini consistency ipo? Na wala sio vitu vingi. Mwalimu wangu Jim Rohn anakuambia success is simple discipline practiced every day. Ni simple discipline practiced every day. Push up tano unaweza kupiga mwaka mzima, ukicheki afya yako tofauti na watu wengine. Kwa mimi sasa hivi sihangaikagi na kitabu, nahangaika na kufix habit. Is it consistency? Kweli unaweza kutaka vitabu vya kuanzia tukakupatia, lakini kikubwa ni consistency. Usifikiri kwa kununua vitabu vingi kuviweka ndani, kama uvisomi mwanao uvisomi, huwezi. Nakumbuka kuna wakati tuko level, kuna jamaa mmoja alikuwa mjanja sana, alikuwa mwanafunzi tunasoma naye afu alileta mashindano yale. Akaniambia, "Mahundi, one of the secrets, ukitaka kama mtu akija kuazima kitabu usimwazime kitabu kimoja, mwazime vitabu 10, afu kesho viombe vyote vitabu vyako." Yaani hivi hapa hivi, chukua hivi moja, mbili, tatu, nne, afu kesho naambia na vitaa kesho. Hapo utamchanganya, hata soma, atafika tu ataangalia angalia picha, lakini kitabu kimoja akimaliza anarudisha. Wewe huyo mtu anakuwa hatari sana. Kwa buying a lot of books sio silaha kwamba mwanao utamsaidia, ila vitakusaidia kuendelea na mchakato wako wa consistency. Na shauri saizi kwenye hizi hapa hizi hivi table hizi na hii speed and accuracy. Hiki usifanye zaidi ya maswali mazoezi matatu, usifanye zaidi ya mazoezi matatu kwa siku, mazoezi 10, hata ya addition tu haina shida. Hapa tunacheza na ubongo, tunaushawishi ubongo kwamba this is our new normal. Hoja elewa hii game inavyoenda. Hii game sio game ya, hii ni game ya you convincing your own brain kwamba bwana, mimi nimeanza tabia mpya. Kwa nakushauri sasa kwenye kushawishi ubongo, kwa sababu ubongo ndio una control mambo yetu mengi sana, na huyu ndio sometime tukianza kusoma vitabu unasinzia, unakata mawasiliano, tamthilia ikianza unaamka. Nini? Tafiti zinasema kabisa. Judy Wills kwenye kitabu chake cha How Your Child Brain Learn Better ameelezea vizuri sana kwamba ubongo una tabia ya kuvizuia vitu vingine visiingie kwenye thinking brain na kuviruhusu vile ambavyo vina interest kwa muhusika. Hapa sio interest kwa mzazi. That's why wakisikia movies wana interest na movie, lakini they got no interest na nini na vitabu hivi, hawana interest na masuala ya table. Kwa hiyo kazi yetu sisi kubwa ni kutengeneza mfumo ambao ubongo uanze kurekodi tena, uanze kuona okay, kuna new normal imekuja. Kwa mzazi nikwambie tu, buying a lot of books is not a big deal kama hauna tabia ile ya kumsaidia mwanao kila siku kusoma. Mtengenezee half an hour, msaidie sometimes, msaidie. Sio kitu rahisi, sio kitu rahisi. This is battle. Hii ni battle kubwa sana. This is battle. Msaidie mwanao Na njia za kumsaidia, kwa mfano kwenye table, you can take your few minutes there in the morning, mkaambia hebu tusome table 2 hapa kidogo, 2 times 1 2, 2 times 2. Akimaliza pale again again, unaondoka zako. Sio sawa wewe shida yako table 2 kasoma leo, kesho una demand matokeo. Hey, mbona ushiki table? Wewe una matatizo, wewe ubongo wako ushiki vizuri. Wewe hayo mambo umejifunzia wapi? Mambo ya uongo uongo unaongea kuhusu mwanao, ubongo ushiki vizuri, wewe una utaalamu gani wa kujua eti mwanangu mzito, uzito umeona wapi wewe? Kwa the idea is tuwasaidie watoto wetu taratibu. Hii kitabu nasema tunafanya mazoezi yasiyopungua yasiyozidi matatu. Zoezi la kwanza maswali 10 unamsaishia, la pili maswali 10 unamsaishia, la tatu akimaliza unaambia okay, mwanangu come tusome table hapa. Today we do table 2 and table 3. Table 2 10 times, 2 times 1 2, 2 times 2 4, 2 times 9, 2 times 12 24. Anamaliza times 12, anamaliza table 2 times 1 mpaka times 12, anamaliza tena 10 times is okay. Baada ya hapo you can take this one of 2 times 9 randomly sir. 2 times 6. Akishindwa sio unaanza kuongea maneno makali, oh, do it again. Mwana atakwenda akimaliza do it again. Simple. Hata kama unafanya mambo yako mengine, lakini the good thing kwamba una believe in the process na issue ni consistency. Kwa in building new habits the key is consistency and not intensity. Asante sana. This video naamini kuna mtu imemsaidia na kuna mtu imemsaidia na kuna sehemu itaenda. Lengo letu kumbuka ni kuwasaidia hao vijana, oh. They need help. God bless you. Naitwa Mwalimu Michael Mahundi. Ciao.